Nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wote wakuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa support kubwa ambao wanatupatia sisi wizara yetu ya maji. Kubwa niendelee kuwasihi wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na wa Tanzania kwamba tupo kwenye kipindi tu cha mpito, serikali ipo kazini, tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha eneo hili la Dar es Salaam na Pwani tunavuka salama. La kwanza, kutoa maelekezo kwa DAWASA kuhakikisha kwamba wanaheshimu swala zima la huu mgao kwa maana ya ratiba. La pili, wa DAWASA waendelee kushirikiana na wadau watoa huduma ili kuweza kushirikiana kwa pamoja tuweze kuvuka salama katika kipindi hichi. Lakini eneo la tatu ni kuhakikisha tunavufua visima vyote ambavyo tulivishachimba. Inapotokea hali kama hii tuweze kukabiliana nao. 197. Tumeona kazi kubwa inayofanyika na tumeona manufaa makubwa na tumeona tunapata maji mengi ambayo tutaingiza kwenye mfumo ili tuendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo la nne, tunaenda uchimbaji wa visima vipya. Tumechimba Kigamboni, tumeingiza maji kwenye mfumo lita milioni 70 ili kuhakikisha kwamba watu wa Dar es Salaam, Pwani wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini tumepata mitambo, tumewakabidhi VCA zaidi ya 14 mipya ambayo itapita katika maeneo mbalimbali ambapo kule kwenye changamoto hasa, ili kuhakikisha kwamba tunachimba na visima hivi tunaviingiza maji kwenye mfumo ili wananchi wetu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Niendelee kuwasihi, hiki ni kipindi cha mpito tu na tutavuka salama, mvua zitanyesha, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan jitihada anazozifanya ni kubwa katika wizara yetu ya maji. Tumeona ni kipindi cha mpito, tumejenga mradi wa zaidi ya bilioni 23 pale Kigamboni, na hivi karibuni tumesha saini mradi wa Kidunda ambao tutavuna maji haya hasa katika kipindi hichi, ataweza kutusaidia ili wananchi wetu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Asante.
Kwa Hafsa Mainya Mtasiwa ni mwenyekiti wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Sisi tumeagizwa na Waziri Mkuu kuja kuangalia, kuainisha visima ambavyo vilikuwepo ambavyo havifanyi kazi ili viunganishwe katika mfumo wa DAWASA. Sasa tunachosema sisi ni kwamba maji kama mnavyoona hapa, maji mengi sana. Hivi visima vilikuwepo, sasa vitaunganishwa na watu wa Dar es Salaam wapate maji. Mwenyezi Mungu atusaidie tutekeleze kadri ya uwezo wetu. Asanteni.
Kisha alafu ukasema nini ambacho kinafanyika na tangu maagizo limekuja tumefufua visima vingapi na ile timu ambayo tumeiunda.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Tulipokea maelekezo kutoka kwa waziri wetu mkuu kwamba tunahitaji kufufua visima 197 ambavyo vilichimbwa wakati wa operation ya mwaka 1997. Tunachokiona ni kisima cha 162 ambacho tumeshaanza kufufua. Tumefanya flushing, tumefanya pumping test na kilichobaki ni kuweka visima, kuweka pampu kwa ajili ya kuingiza kwenye mfumo wa usambazaji wa maji wa DAWASA. Zoezi hili linaendelea na ndani ya wiki hii tutakuwa zoezi limekamilika na visima vyote vitakuwa vina uwezo wa kuchangia maji kwenye bomba ambalo linasambaza maji kwenye maeneo mbalimbali.
Vilivyobakia, mipango iliyopo kwa vilivyobakia.
Mipango iliyopo ni kuendelea. Kwa leo hivi tumefanya visima 5, kwa hiyo tunaendelea kwa maana kwa kesho tunaweza tukafanya visima 10 mpaka 11 na tunaamini ndani ya wiki hii tutakuwa tumekamilisha visima vyote.